Trans Nzoia, kwani viongozi wa kisiasa katika kaunti hiyo wanaitaka tume ya uwiano wa kitaifa kukaza kamba dhidi ya matamshi ya uchochezi yanayotolewa na wanasiasa humu nchini kama njia moja ya kuzima joto la kisiasa. Collins Shitiabai ana kina cha hayo.
Wakizungumza katika eneo la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia, viongozi hawa wanasema ni jambo la kutamausha kwa wanasiasa kuendeleza jumbe za chuki hadharani, huku tume ya uwiano wa kitaifa likifungia macho swala hili.
Na sisi kama vijana wa Rift Valley tunataka kuonya wale wengine ambao wanataka kuunganisha jamii ya Kalenjin na jamii ya Kikuyu. Sisi na tuhakikishe ya kwamba kama yao wanaongojea, tunaambia ng'oo.
Wanawataka viongozi na wanasiasa kujihusisha na masuala ya kuunganisha taifa hili badala ya kueneza siasa za kikabila.
We need to go for the prayers. Mambo ya siasa vile vile, it has gone to higher temperatures. I'm requesting my colleagues politicians, we must turn to God, we must pray to God. Mambo ya siasa boli lazima tupunguze, kwa sababu mambo ya siasa it is bringing a lot of divisions.
Aidha, baadhi ya wanasiasa pia wanashutumiwa kwa kuendeleza jumbe hizo ili kujipatia umaarufu. Haya yanajiri huku vijana katika kaunti ya Trans Nzoia wakianzisha kampeni ya kuwahimiza vijana wenzao kutotumiwa na wanasiasa kuzua vurugu ili kujinufaisha wao wenyewe. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.